Asifiwe. Bado ya kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ya afya. Haleluya. Hebu nyoosha mkono wa kuume juu. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, niko tayari, niko tayari kusikia kutoka kwako, kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu. Ninatiisha moyo wangu, natiisha roho yangu, natiisha nafsi yangu, natiisha mwili wangu chini ya Roho Mtakatifu, katika damu ya Yesu. Nisaidie, niondolee kukinai neno, niondolee kudharau neno, niondolee kuzoea neno, katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mpe tena Bwana Yesu makofi. Nataka leo tupite kwenye kipengele kinaitwa bahari ya hekalu. Nimesemaje jamani? Bahari ya tena, bahari ya haleluya, bahari ya wale wamsemi kwa afya, bahari ya haleluya. Sawa sawa na maneno yaliyotangulia ya askofu ya unabii ya kwamba mwezi huu unaenda kukatiza, basi tuwe sambamba, unisikilize vizuri ili tunapofanya maombi ufanye maombi kutoka kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usizizimishe akili zako alafu baadaye ukataka kutumia hisia tu ili utoke. Kanuni inasema utaifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Kwa hiyo ufahamu kwanza, halafu ndio ukatize. Usianze kuleta hisia zako zisizokuwa na sababu ukitegemea utaonewa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunaenda kujifunza juu ya bahari ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu msomaji wangu nani ana Biblia? Tusome kwanza mistari ya kutosha pale kwenye Ezekiel 47 anzia mstari wa kwanza. Tusikilize kwa makini kwa sababu kwenye maombi yetu tutapita kutokea hapo, lakini kwanza upate ufahamu. Ezekiel 47 anzia mstari wa kwanza. Ezekiel 47 anzia mstari wa kwanza. Msomaji twende.
Ezekiel 47 kuanzia mstari wa kwanza inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba,
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba. Hebu sema nyumba. Sasa hiyo nyumba inayozungumziwa hapo ni hekalu. Hebu sema hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hekalu ndiyo inafanya kinachoendelea kusemwa hapo. Aendelea.
na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba
Maji, hebu sema maji yanatoka wapi? Chini ya kizingiti cha nyumba, na hiyo nyumba nimekuambia ni hekalu. Aendelea.
kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele ya nyumba ulielekea upande wa mashariki.
Twende.
Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu.
Endelea.
Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango la upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki.
Endelea. Endelea.
Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume.
Maji yalitoka upande wa kuume. Sema upande wa kuume. Endelea.
Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000,
Akapima dhiraa 1000,
akanivusha maji yale.
akanivusha maji hayo.
Maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Sema viweko vya miguu. Level ya kwanza anasema hayo maji yalifika viweko vya miguu. Kumbuka hayo maji yametoka kwenye nyumba, na hiyo nyumba ni hekalu. Kwa hiyo sio lazima liwe hekalu la Mungu wako. Wakizungumzia viweko vya miguu wanatoa mambo mengi sana kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza kabisa, hayo maji yanaweza kukuvika viatu. La pili, hayo maji yanaweza kukupa hisia. La tatu, hayo maji yanaweza kukupiga ulemavu, kwa sababu vifundo vya miguu vinaweza vikasumbuliwa. Tunaenda wote. Najaribu kukupa angalizo ili tunaposafiri huko tuwe pamoja, usibaki nyuma. Ndio maana nasema uelewa kwanza, halafu tunakatiza. Endelea.
Kisha akapima dhiraa 1000,
Dhiraa 1000 zingine Akanivusha
Maji yangu, maji yakafika mpaka magoti.
Sema magotini. Umeona yanapopiga vizuri eh? Kwa hiyo level ya pili ni kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Sema magoti. Rudia tena. Rudia tena. Huwezi kujua magoti mpaka umefundishwa habari ya magoti. Ndio maana anasema katika jina la Yesu kila goti lipigwe. Kama jina la Yesu ndilo linalopigisha magoti au inanyenyekeza magoti, maana lazima ujue magoti yana uwezo na yana nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiyafanyie mchezo. Kama unataka kuyafanyia mchezo, muulize Samson, ndiyo yaliyomlaza usingizi akanyolewa vifundo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Akapima elfu zingine, Hebu sema viuno. Tena. Rudia tena. Viuno. Umeona inapopiga vifundo vya miguu, alafu yanaenda yanapiga magoti, halafu yameenda kwenye viuno. Endelea.
Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza
Akapima 1000, mto nisiyoweza kufanya nini?
kuuvuka, maana maji yamezidi.
Endelea kidogo. Maana maji yamezidi. Sasa tulie, tutarudi hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuendelea baadaye. Hayo maji kuna maeneo yalikwenda yakawa yanaingia kwenye maji mengine, yanayaponya hayo maji mengine ambayo yameingia, na kuna maji ambayo yaliingia hayakuweza kuponywa yakabaki na chumvi. Lakini hayo maji yametoka kwenye madhabahu au yametoka kwenye hekalu. Ndio maana nimekwambia tunajifunza juu ya bahari ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza nieleze habari za bahari, halafu nikueleze habari za hekalu, kwa sababu unaweza ukadhani unalijua kumbe hulijui. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio bahari. Tena tena. Okay, unaona yametoka kwenye hekalu na ukiendelea hapo inaonekana ni kama mto, lakini yanaenda yakiongezeka kwa kadiri yanavyozidi kwenda mbali. Yameanza kwenye vifundo, yakaenda kwenye magoti, yakaenda kwenye kiuno, baadaye yakawa ni ya kuogelea, yakawa ni maji mengi ambayo huvuki, lazima upige mbizi. Kama hujui mbizi yanakuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila kitu kinachoitwa hekalu kina uwezo wa kuachilia bahari ya namna hiyo, liwe ni hekalu la Mungu au hekalu la Shetani. Kwa hiyo nikueleze kidogo juu ya bahari. Hebu sema bahari. Nenda Habakuki 2:14, nikueleze kidogo maana ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, nataka ufute kwanza kwenye akili yako kwamba wakisema tu bahari wana maana ya maji, japokuwa Habakuki 3:15 inasema bahari ni chungu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Habakuki 2:14?
Habakuki 2:14 inasema, kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikavyo bahari.
Rudia tena.
Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari.
Kuna mstari kama huo kwenye Isaya 11:9. Soma tena afu nikueleze. Kuna maana ya bahari hapo nataka kuichomoa na nataka tuende nayo hiyo hiyo tunapojifunza bahari ya hekalu. Hapo mmesema kwa maana dunia itajazwa. Kinachoijaza dunia ni maarifa. Hebu sema maarifa. Kwa hiyo maarifa au knowledge ndiyo inayotajwa kama bahari. Kwa hiyo bahari ya hapo sio maji bali ni maarifa, ni ujuzi. Hebu sema ujuzi au ufahamu. Kwa hiyo ndio inatajwa kuwa bahari na hiyo ndio inayoifunika dunia. Kwa hiyo knowledge ni bahari. Haleluya. Inasemaje Isaya 11:9?
Isaya 11:9 inasema, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajazwa na kumjua Bwana.
Dunia itajazwa na kumjua Bwana. Sikiliza, wanazungumzia sana sana ardhi, nchi kavu ndio itakayojazwa na ufahamu juu ya Mungu. Halafu huo ufahamu juu ya Mungu unafananishwa na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa ni bahari. Tunaenda wote? Tunaenda wote jamani? Tunaenda wote? Tunaenda wote? Nijaribu kuliweka hivi. Kuna namna fulani ukienda ukatafuta kundi la watu wanaitwa madaktari, Haijalishi ni wa mifupa, haijalishi ni wa wanawake au ni wa watoto. Hawa watu kuna namna fulani wana elimu moja, wana bahari moja wanayoogelea, wana lugha ya kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ukienda kwa watu wanaitwa walimu, na wenyewe wana elimu moja inayowafanya wawe walimu na wana namna yao ya kufikiria ambayo iko tofauti na madaktari. Vivyo hivyo ukienda kwa watu wanaitwa wahandisi au fani yoyote ambayo umeipata kwa shule, ile elimu uliyopewa ni bahari ambayo ndani yake kuna kundi la watu. Kwa waliosoma kitabu cha Ufunuo, kuna sehemu wanasema inakuja mbingu mpya na nchi mpya, alafu hakuna bahari, si ndio? Sasa ile hakuna bahari kwa wanaopenda bichi ni kama kanakera. Hawazungumzia hayo maji unaoongea, wanazungumzia hakuna bahari ya kigeni, yani ya shetani. Tunaenda wote. Anaposema nikaona mnyama anatoka baharini, ni ya Hindi, ya Pasifiki au ya India. Hawazungumzii kitu, wanazungumzia mtu aliyetengenezwa kutoka kwenye aina fulani ya maarifa. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Sikiliza, mtu unapomtazama kwa nje wote tunafanana, lakini kwa ndani hatufanani. Wote mnamfahamu yule mfalme ambaye moyo wake uligeuzwa ukafanana na wanyama. Ukimwona kwa nje unaona ni jamaa tu mshikaji anatembea, unaweza kumwambia mambo vipi, lakini ndani ameshakuwa mnyama. Kwa hiyo anaweza akakufanya lolote sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa huwa yanageuza mioyo ya watu na kufanya aina tofauti tofauti za viumbe. Unakuta huyu nyoka, huyu ni mbwa, huyu ni ng'ombe, huyu ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Moyo wake una maarifa ya namna gani? Au moyo wake una bahari ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka yule mama ambaye alienda kuomba uponyaji kwa Yesu. Si mnamkumbuka? Yesu akasema, sio vema kuwapa chakula cha watoto mbwa. Na yule ni Yesu, hawezi kumsingizia, anasema kweli. Kwa yule mama alikuwa ni dogi, japokuwa alikuwa anaonekana ni mwanamke kama mwanamke, lakini alikuwa ni mbwa na hastahili kupewa uzima. Haleluya, haleluya. Yoshua 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni muhimu nikakusomea na Biblia moja tunaita ya Kiingereza, ukisoma Kiingereza. Anza kusoma hiyo, inasemaje?
Yoshua 24 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu.
Na anasemaje?
Yoshua akaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Hebu sema ng'ambo ya mto. Rudia tena. Umesikia hilo neno? Hilo neno ng'ambo ya mto kwenye Biblia ya Kiingereza hawasemi ng'ambo ya mto, wanasema the other side of the flood. Umesikia nilichosema? Endelea kidogo.
Maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto.
Unaona neno ng'ambo ya mto, sema tena ng'ambo ya mto. Okay, ngoja nikusomee kwenye King James Version huu mstari wa pili, alafu turudi kwenye Kiswahili ili ujue tunazungumzia na nikupe maelezo. Yoshua 24 mstari wa pili, Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya King James. Anasema, and Joshua said unto all the people, thus says the Lord God of Israel, your fathers dwelt on the other side of the flood. Umesikia neno mto, wametamka kama flood. Anasema waliishi upande wa pili wa mafuriko, sio wa mto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Mafuriko yaliyoijaza Tanzania yako tofauti na mafuriko yaliyoijaza Kenya, yako tofauti na mafuriko yaliyoijaza Uganda. Mpaka kati ya Tanzania na Kenya unaotofautisha mafuriko ya huku na mafuriko ya kule, kiroho tunautafsiri kama Jordan. Umesikia nilichokisema? Umesikia nilichokisema? Waliposema the other side of the flood, alikuwa anasema waliishi kwenye elimu ya Mungu mwingine, waliishi kwenye knowledge, maarifa ya Mungu mwingine, walitembea kwa kutumia Mungu mwingine. Ndio maana hebu msome mstari wa 3 anasemaje?
Mstari wa 3 unasema, nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto.
Toka ng'ambo ya mto, ambao neno lile lile the other side of the flood. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea.
Nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka.
Haleluya. Simuone hilo neno. Sasa hayo mafuriko ambao waliotoa ng'ambo ya pili, ukisoma vizuri hapo anazungumzia walikuwa wanatumikia miungu wengine. Hao miungu wengine huwezi kuwatumikia hivyo hivyo mpaka wakupe maarifa yao. Kwa hiyo unakuwa unaogelea kwenye maarifa yao au neno lao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda wote. Sasa sikiliza, kwenye bahari kuna merikebu. Hebu sema merikebu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kuna merikebu. Na merikebu za kule ni wanawake. Mithali 30 inasema hicho kitu. Na Mithali 31 inamtaja mwanamke kama merikebu. Kwa hiyo huwa ni kifaa cha kumwezesha mtu kuelea au kusurvive kwenye ile bahari. Mwanamke anatajwa kama ni meli ambayo inaweza ikaenda kuleta bidhaa baharini. Kwa hiyo kuna matumizi ya wanawake kwenye bahari ninayoifundisha sasa hivi. Nasema hivi ni wanawake. Ili mwanaume aweze kuswim kwenye bahari inatakiwa awe nyoka. Hebu sema nyoka. Kama sio nyoka unahitaji wife. Kama huna wife huwezi kusurvive kwenye mafuriko isipokuwa umekimbilia kwenye hekalu. Hallelujah. Hallelujah. Naeleweka ninachokwambia? Hebu nenda kasome Isaya 27 mstari wa kwanza na pale. Isaya 27 mstari wa kwanza anasemaje?
Isaya 27 mstari wa kwanza inasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali,
Kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu.
ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani,
Hebu sema Lewiatan. Huyo Lewiatan ni nani?
nyoka yule mwepesi,
Nyoka yule mwepesi
na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
mwenye kuzongazonga, joka aliye baharini. Umesikia nyoka anataja? Sasa huyo nyoka huwa anaogelea kwenye bahari yoyote isiyokuwa ya kwako. Umesikia nilichosema? Huwezi kwenda kuchepuka halafu kaona umetoka salama wakati umeenda kutenda neno la shetani. Kwenye neno la shetani yuko Lewiatan. Kwa hiyo ni lazima ung'atwe, lazima akuume. Mhubiri 10:8 anasema abomoae boma nyoka atamuuma. Nimekwambia ule mto huwa ni mpaka unatenganisha mafuriko ya kigeni na mafuriko ya Mungu. Kwa uchokozi wako unavuka mafuriko yako unaenda mafuriko ya jirani ukizani utatoka salama. Ni lazima ung'atwe, sio hiari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usinune, ndivyo ilivyo. Huyo Lewiatan yupo kwenye mafuriko ya Mungu, yupo kwenye mafuriko ya shetani, yupo. Mataifa wote wanaitwa mafuriko, ambao wana survive kwa neno la kigeni, wanafanikiwa kwa neno la kigeni, wanaye Lewiatan. Ukitoka kwenye mafuriko yako kienyeji kienyeji ukasema ngoja niende nikaazime vitu kwenye mafuriko ya jirani, unakutana na Lewiatan wa kwao, na ni lazima akung'ate kwa sababu umebomoa boma, umepita kinyume na utaratibu. Kuna mamlaka ambayo tumepewa kwenye ile bahari. Haijalishi ni bahari ya waganga, ya wachawi, ya waongo, ya watu gani, pekee mtu anaweza kumove kwenye hizo bahari ni mtu aliye katika Kristo Yesu. Unaweza ukawafuata kwenye bahari yao pale, halafu ukawatawala na bahari yao hivyo hivyo. Ndio maana Sulemani alikuwa anaitwa mfalme juu ya wafalme. Wafalme wa bahari za kigeni, yeye ni mfalme juu yao na bahari zao za kijinga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna namna fulani ukiona umefananishwa kwenye Biblia ujue nafsi yako bado hujaitoa huko, bado imeshikwa, na ukifa katika hali hiyo unaondoka. Sijui kama umeshawahi kusoma ile Yohana 8, mabishano kati ya Yesu na wale wana wa Israeli. Ukisoma kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari wa mwisho, wale jamaa wanaendelea kusisitiza kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu, lakini ghafla Yesu anasema Ibrahimu angekuwa baba yenu mngenijua mimi, mngeweza mkaamini neno langu mimi. Lakini kwa sababu Ibrahimu sio baba yenu, baba yenu ni shetani, hamwezi mkaamini neno langu. Sasa imagine mtu amezaliwa na Ibrahimu alafu ghafla ni mtoto wa shetani, alafu anakufa anajifanya mtoto wa Ibrahimu, anatokezea kuzimu, anaanza kumlalamikia Mungu. Kilichosababisha nini? Neno. Anasema hamwezi kuamini, hamwezi kusikia, hamwezi kuelewa. Kwa nini? Bahari yangu sio bahari yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Biblia unakuta kuna kama mahekalu manne hivi yalikuwa yamejengwa, Na tumeandikiwa maelezo yake mpaka pembe, mpaka kona, mpaka vipimo. Usio kwa sababu unatafuta kujaza Biblia. Yale mambo yana kazi na yanafanyiwa kazi yote. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza na ile hema ya Musa au hekalu la Musa. Ukisogea sogea unakutana na la Solomoni. Ukisogea sogea unakutana na la Ezekiel, lakini pia liko la Herode. Hebu sema la Herode. Rudia tena. Rudia tena. Sasa la Musa ndilo linakuwa modified au ndio wanali update au ndio wanali upgrade kupata la Sulemani na kupata la Herode. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mwanzo mwisho unaweza usielewe, kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma uhandisi, lakini niliposoma mwanzo mwisho sikuelewa mara ya kwanza mpaka nikaanza kuchora. Sasa unaweza ukajua yana umuhimu kiasi gani mpaka unalazimika kuona picha iliyokatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile la Musa ndio standard structure au ndio layout rahisi ambayo kila mtu anatakiwa ijue imekaaje. Unakuta ilikuwa ni kama nyumba yenye fence. Hebu sema nyumba yenye fence. Si unajua ka nyumba kanakaa katikati alafu fence imezunguka nje. Ilikuwa ni kama nyumba yenye fence. Sasa ile nyumba ilikuwa ina vyumba viwili, chumba na sebule. Kule chumbani ndio wanaita patakatifu patakatifu, alafu sebuleni wanaita patakatifu. Alafu kwenye ule ua au fence walikuwa wanaita ua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule chumbani waliweka sanduku la agano ambalo juu yake kulikuwa kuna kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kulikuwa kuna makerubi wamekaa upande huu na upande huu, na kile kiti kilikuwa cha dhahabu. Katikati ya wale makerubi ilikuwa inatokea nuru wanaita Shekinah glory, utukufu wa Shekina, ambako ndiko Musa alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Alafu walikuwa wameweka pazia kutenganisha chumbani na sebleni ambalo lilipasuka Yesu alipokufa msalabani. Ukienda sebuleni, cha kwanza tunacho naita kinara. Amini, ilikuwa ni madhabahu ya kufukizia uvumba, ndio limekaa mlangoni. Halafu ukienda mbele kidogo unakutana na meza ya mikate ya uonyesho na kinara cha taa, ndio vilikuwa vimekaa sebuleni. Ukienda kwenye ua kulikuwa kuna beseni la kunawia ambalo ndilo alikuja akalitafsiri kama bahari kwenye hekalu la Solomoni, na ndio iko kuume na ndio iliyorelease ule mto tulikuwa tunausoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea mbele kidogo unakutana na madhabahu ya kuteketezea. Hizo features nilizokutajia, hivyo vitu nilivyokutajia ni standard, ni lazima uvijue kama Mkristo, sio hiari, kwa sababu kila kimoja kina kazi yake na kila kimoja kinatumika. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote jamani. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Sasa ukija kwenye jengo kama hili, kwenye Ufunuo kuna mtu aliambiwa nenda kapime lile hekalu. Okay. Ukija kwenye jengo kama hili unakuta kuna madhabahu, hebu sema madhabahu. Si ndio hapa niliposimama mimi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kuna jengo, na majengo yote ambayo ni ya Yesu Kristo yana alama fulani ambayo ukiona unasema hili ni kanisa. Sawa eh? Na majengo yale ambayo ya miungu wengine ukiona unasema hili ni hekalu la watu fulani, yanaonekana kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna alama ya kuyatambulisha hayo majengo, na ukiingia ndani kuna eneo wanaita madhabahu. Kuna namna fulani ukitazama hii madhabahu unaweza ukaona tu ni vingazi ngazi vimewekwa pale. Ukaona hivi tunakitaje hiki? Wanahitaji hii? Mwambali. Unaweza kuona huo ni mwambali tu tumeweka hapa madaftari, tunahubiria, tunakata injili, ukazani viko kwa namna ya unavyoviona wewe. Sikiliza, madhabahu huwa zinakuwa rikatara mandara, huwa zinafanywa katika ulimwengu wa roho kabla ya kujengwa katika ulimwengu wa mwili. Nimeeleweka? Ukimfuata Masawe ukamwambia kwa nini uliamua uweke pembe hapa alafu uje uweke pembe hapa, wewe unaweza ukaona urembo, anakuambia hizo ni pembe za madhabahu ya kuteketeza. Ukimwambia kwa nini umeweka mwambali hapa hukuweka chini, anakuambia hiyo ni madhabahu ya kufukizia uvumba. Sijui umeelewa ninachokwambia? Hayo nimesema mimi, muulize mwenyewe kama unataka. Lakini hakunaga kitu cha like unavyoona matofali hapa ukasema ni matofali. Hamna hiyo kitu. Wewe muulize atakwambia sanduku kaweka wapi. Muulize atakwambia pembe ziko wapi. Unaweza kuona pembe ziko nyingi hapa, lakini altar ilikuwa ina pembe nne. Ilikuwa ina kuta pande nne, ilikuwa ina wavu katikati.
Ilikuwa ina moto katikati. Naeleweka nachokwambia? Kwa hiyo hakunaga hekalu linalotengenezwa kizembe. Ndio maana nakwambia nataka nikueleze dhahabu ya hekalu, kwa sababu hata hili jengo lina dhahabu yake ambalo lazima ujue ni nini. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakunaga madhabahu iliyotupu. Ndio maana ushauriwi kupanda panda tu kila madhabahu, kwa sababu unajua kusoma Biblia. Unaweza ukapanda usishuke, au unaweza ukashuka ukawa umebadilika, umekuwa nyoka na ulikuwa mtu. Tunaenda wote? Ngoja nijaribu hivi. Sikiliza, kuna namna fulani kila mnyama ana aina yake ya nyumba. Nyumba ya nguruwe na nyumba ya ng'ombe ziko tofauti, si ndio? Nyumba ya nyoka na nyumba ya sungura ziko tofauti. Sasa imagine nguruwe anakufuata, anasema nimekupenda sana na kupokea Bwana na Mwokozi wangu, njoo tuishi na mimi. Nani yuko tayari kwenda kuishi kwenye banda la nguruwe? Ya mwanadamu iko tofauti na nyumba ya nguruwe. Sasa utofauti huo upo kwa Mungu. Nyumba anayotakiwa kukaa Mungu lazima ifanane na Mungu. Huwezi kumkaribisha Mungu kwenye banda la nguruwe. Naeleweka nachokisema? Mnanielewa jamani? Tuko hivyo, tuko hivyo ndani. Unaweza ukajisifia kabisa una miguu miwili wewe mtu, lakini wakikucheki ndani ni banda la nguruwe. Kwa hiyo there is no way Mungu akaingia ndani kwako. Hiyo nyumba sio ya kwake, haiwezi kumfaa, haiwezi kumtosha, hawezi kukaa humo. Ni lazima ufanyike hekalu la Mungu. Mbona hiyo ngoma? Kwa ni lazima utengeneze au ujitengeneze kuwa hekalu la Mungu ili Mungu aweze kukaa, liwe habitable kwa Mungu. Ndio maana nasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa you become a temple of God first for God to dwell in you. Mbona hiyo ngoma? Kuna ule mfano wa wale ni wanawali 10, si unafahamu eh? Kuna waliokuwa na hekima na waliokuwa wapumbavu. La kwanza kabisa wote walikuwa na taa. Hebu sema taa. Rudia tena. Taa. Zaburi taa anasema ni neno la Mungu. Kwa hiyo wote walikuwa na taa. Haijalishi walikuwa na taa kubwa la chemli, walikuwa na kibatari, walikuwa na tube light, lakini Biblia inasema wote walikuwa na taa, na katika level ya taa wote walikuwa na qualify kumuona Yesu. Tunaenda wote? Tunaenda wote. Ikatukia wale wengine wakakatikiziwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yalipokata taa zao zikazimika. Wakawaomba wenzao, wakaambia hatuwapi, nendeni mkanunue. Walipoenda kununua wakarudi wakakuta mlango umefungwa. Sasa sikiliza, taa inachukua habari ya neno, na neno la Mungu huwa lina uwezo wa kukutengeneza ukawa hekalu la Mungu. Ukishafanyika hekalu la Mungu, lazima uwe na taa, amini, uwe na mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, ili taa yako iwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta upumbavu mkubwa wa aina mbili kwenye Biblia. Wa kwanza ni ule wa mwanamke kubomoa nyumba kwa mikono yake, na wa pili ni hawa wanawali kukosa mafuta kwenye taa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wote. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba una taa. Lazima ulitengeneze hekalu likae vizuri, lifanane na Mungu. La pili, lazima umtafute Mungu akae ndani yako, maana lazima uweke mafuta. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na kwa nini nazunguka hiyo point. Heleni, hebu sema heleni kwenye sikio huwa zinafananishwa na muonyaji, si ndio? Mtu anayeonya. Jamani, mnanielewa? Wamama mnanielewa? Ndivyo anavyotuambia Mithali. Heleni zinafananishwa na nani? Na muonyaji. Kwa hiyo huwa kuna michezo ya kiroho. Mtu anaweza akachukua heleni yako alafu akaziba sikio usimsikie mume wako. Ndicho alichokifanya Haruni alipochukua heleni za wale jamaa kwenye masikio, aliziba masikio yao wasimsikilize Musa. Kwa hiyo Musa aliporudi na vimbao mbao vyake toka mlimani, akawaambia aliye upande wa Mungu na aje kwangu, wakamchunia wote. Kwa nini? Kuna muhuni mmoja anaitwa Haruni ameziba sikio kwa kutumia hereni.
Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba
Sikiliza, nitangulize kwanza maelezo, maana unaweza usisikilize hayo maneno. Hawa jamaa waliambiwa leteni sadaka. Sawa eh? Nataka tuchukue mfano mmoja kati ya mingi inayoonyeshwa namna walivyoyajenga jenga haya mahekalu, au namna ambavyo unaweza ukawa umejengeshwa hekalu fulani bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni hiyo mbinu ya sadaka ambayo ndiyo aliyoitumia Haruni. Sasa nataka niiweke hapo ili uelewe vizuri na usije ukasubutu kufanya hicho ukisikia siku ya leo na kuendelea kule ambako hutaki. Endelea.
Naenda kusema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
Kwa hiyo namba 1 ni mwenye moyo ambao unampa kupenda, ananipenda mimi.
Mtatwaa kwake sadaka yake.
Mtachukua kwake sadaka. Alafu
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii:
wanataja sadaka hapo, si ndio? Zitaje tu, zitaje, zitaje kwa sababu zina kitu chake.
dhahabu na fedha na shaba na nyuzi ya rangi za samawi.
Dhahabu, fedha Endelea.
Na za rangi ya zambarau.
Endelea.
Na za rangi nyekundu.
Endelea.
Na nguo za kitani safi.
Endelea.
Na singa za mbuzi.
Endelea.
Na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu.
Endelea.
Na ngozi za pomboo. Na miti ya mishita. Na mafuta ya ile taa. Na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka. Na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Na vito vya shohamu. Na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera. Na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Sikiliza hiyo sentensi. Rudia. Nao wanifanyie Rudia tena.
patakatifu.
Nao
wanifanyie patakatifu.
Sikiliza, hao jamaa kazi yao wenyewe ilikuwa ni kutoa kwa moyo wa kupenda. Kutoa kwao kwa moyo wa kupenda waliweza kumfanyia huyo Mungu patakatifu. Walipomfanyia huyo Mungu patakatifu, akaingia kukaa katikati yao. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Yaani usijifanye una hela nyingi, akapita Mungu wa dini nyingine ambayo sio wa kwako. Wanasema tunaomba hela kidogo, tuna ujenzi wa hekalu. Sasa ngoja niwasaidie hao, najua wanijue mimi tajiri. Ukatoa hela kwenda kujengea hekalu lisilo la Mungu wako. Kutoa kwako hela kunawezesha lile hekalu kuingia ndani yako. Nimesikia nilichosema? Umenisikia nilichosema? Anasema nao wanifanyie. Kihalisia waliojenga ile hema sio wote, ni wachache. Wanaijengaje hawa? Kwa kutoa tu hela zao, na wanajenga ili Mungu akae ndani yao. Utaratibu gani? Very simple. Yaani ikishaitwa sadaka huwa hutakiwi kutoa kwa Mungu usiyemtaka kama humtaki. Kwa sababu ukitoa unafungua room ya yeye kuleta hekalu lake kwanza ufanane na yeye, na yeye kuingia ili akae katikati yao. Kwa sababu wanatumia kujenga. Wanapojenga kwenye ardhi wanakuwa wanajenga moyoni mwako. Likiisha kwenye ardhi limeisha na kwako. Akiingia kule ameingia na kwako. Naeleweka anachokisema. Ndicho alichokifanya Haruni. Nenda Kutoka 32 mstari wa 4 na wa 5. Ndicho alichokifanya Haruni. Nasema ukienda namna hiyo unakamatwa kama mbuzi hivyo. Na akishaingia kwako wanakuoperate kama unavyoweza kubadilisha station kwenye television. Aliyeko kule anaweza kukupeleka anakotaka, anaweza kukufanya anachokitaka, kwa sababu hekalu na mwenye hekalu yuko ndani yako, japokuwa yuko sehemu moja. Ubabe wa Musa kwa wenzie ilikuwa ni ile hema aliyoitengeneza.